Ambao tunaita hooligans.
Campaigns for the leadership of Bunge la Mwananchi are officially underway in Nairobi, with more than 9 contenders eyeing the coveted top seat. Candidates who presented their nomination papers to the Electoral Commission voiced their concern about some politicians whom they accuse of hijacking the People's Assembly for personal gain, a trend he says has weakened its effectiveness. They have pledged to push for a citizen-driven assembly that remains impartial and focused on addressing the needs of ordinary Kenyans. The elections are slated for September 29th.
As the Luo community and the people of Bunge la Mwananchi, all the chapters.
Jowi, Joluo untie, Joluo untie. Kazi yangu kuwa ni wanaharakati kutetea wale wamenyanyaswa na wale wanafanya corruption. Hii bunge kazi yake ni, this is a social justice movement ambaye kazi yake ni kutetea watu wale wanadhulumiwa, wale wanavunja sheria, wale wanaimba pesa yetu kwa njia ya corruption. Hiyo ndio inafaa ikuwe kazi ya bunge la wananchi, na sio kuenda kwa wanasiasa, kushikana na wanasiasa, kuendesha miradi ya wanasiasa.
Mimi bunge ilikuwa limepotea na sasa imewadia wakati ambapo bunge sasa tunataka turejeshe bunge liwe bunge kamili, lisiwe bunge la kwenda kuharibu jina kule nje. Maanake sasa hivi ukitembea hata kwa ofisi yoyote ukisema wewe ni mwanabunge kutoka Jeevanjee, wanakudharau sana, wanasema kwamba wewe ni mkora.
Tumeshatembea katika counties 15, sababu lazima utembee kwa hizo counties, kwa hizo mabunge wa kuendorse ndio ukuje uwanie uongozi ya headquarter hapa.
Tutaki ile uongozi mbaya ambayo ilikuwa ya watu kuitwa kwa maofisi na kukuwa compromised. Wanachukua, wanatumia bunge kama kitega uchumi chao. Hiyo ndio hatutaki.
Residents and business